Kutuwezesha kukusanyika katika msikiti huu kwa jambo adhimu na kubwa kabisa kwa maendeleo ya Uislamu ndani ya mtaa wa Mufti Issa Shaaban Simba, wilaya ya Shinyanga mjini, na tuseme Uislamu kwa ujumla wote, tuseme alhamdulillah. Kulingana na muda, nilikuwa nimepanga nizungumze aya mbili, hadithi mbili, na aya hizo mbili na hadithi zitakuwa zimetokana na hadithi inayosema sadaka inafunga milango 70 ya mabaya. Sasa kwenye hayo 70 nilikuwa nizungumze matatu tu ndani ya hizo aya mbili. Bismillah. Aya ya kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema liyunfiq dhi sa'atin min sa'ati, atoe mwenye uwezo kulingana na nafasi yake. Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, na yule ambaye dhuyika alayhi rizquhu, riziki yake imekuwa dhiki, Allah Subhanahu wa Ta'ala naye anamwambia atoe kulingana na kiwango kile alichoruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya mwisho ya aya hii ikasema la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, yani maana yake ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hamlazimishi mtu zaidi ya kile alichompa. Tafsiri yake nini? Ni kwamba maskini halazimishwi kutoa sawa na tajiri, bali atatoa kulingana na hali yake ya kiuchumi. Mwisho kabisa Qur'ani ikasema sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Hii ndio eneo la kwanza katika yale mambo 70 tuliokuwa tunazungumza ambayo sadaka inayazuia. Qur'ani ikasema sayaj'alu Allah, Allah mtukufu atajalia ba'da usrin yusra, baada ya dhiki faraja. Wafasiri wanafasiri hivi kwamba sayaj'alu Allah ba'da dhiqin wa shidda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia baada ya dhiki na shida sa'atan wa ghina. Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia kupatikana nafasi ya wasaa, lakini na nafasi ya kujitosheleza. Mimi nizungumzie baada dhiqin wa shidda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia baada ya dhiki na tabu faraja. Katika tabu hizo, tabu kubwa kuliko zote ni moto, moto wa Jahannam ndio tabu kubwa sana. Umaskini wetu ni wa muda. Unajua, niseme mtaniwia radhi sasa kwamba ziko tafiti mbalimbali zinafanywa na wasomi wa kimagharibi kuhusu furaha. Aghlab ya tafiti zote hizo zimejikita katika dunia. Hakuna tafiti hata moja inayozungumzia furaha baada ya dunia. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaamini mtu anapokufa tu kila kitu kinachomhusu kimeishia hapo, hakuna maisha ya hapo. Isipokuwa Uislamu ndio uliojikita kwa furaha za sehemu zote mbili, yani dunia na akhera. Sasa shida kubwa kabisa inayoweza kumwondoshea mtu furaha katika maisha ya dunia na maisha ya akhera ni moto. Tukaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ij'alu bainakum wa baina an-nari hijaba, tafuteni pazia kati yenu na moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza pazia hilo kwa kutuambia ittaqun nara walau bishiqqi tamratin, anasema uogopeni moto japo kwa nusu tende. Yaani maana yake ni kwamba usidharau kutoa sadaka hata kama itakuwa ni nusu tende, sio tende nzima, kwa sababu hiyo sadaka itakuepusheni na moto. La kwanza katika matatizo 70. La pili ni kuhusu furaha, kama nilivyosema kwamba watu wanahangaika. Kathiru minan nasi ladaihi almal, wako watu unaweza kumkuta ana mali Na nikisema mali namaanisha uwezo unaomtosheleza kutatua matatizo yote yanayomhusu, kuanzia malazi, si ndio bwana? Usafiri na mambo mengine, na ana uwezo hata wa kujitibisha popote duniani. Lakini utakapomuuliza kwa nini hana furaha, atakujibu tu kwamba innani la ash'uru ta'ama saada, sijawahi kuonja ladha ya furaha, sijawahi kuonja ladha ya furaha. Sadaka pekee, sadaka ni moja katika vitu vinavyomuondoshea huzuni mtu na kumuondoshea hofu. Kwa nini? Kwa sababu wataalamu wanasema mtu anapotoa kitu, iwe kwa njia ya msaada au kwa njia ya sadaka, yashuru, anahisi ndani ya nafsi yake amefanya jambo zuri sana, na huwa na furaha pale anapokuwa amemsaidia mwingine. Furaha hiyo inakuwa kubwa zaidi kuliko pesa aliyoitoa kwa ajili yake. Yaani anapokuja mtu na shida nyumbani kwako, analia usiku haujulikani. Nikisema usiku haujulikani nafahamika, pengine jiko halitowaka, ukatoa shilingi 10,000 ukampa, na ile 10,000 unayotoa kwa ajili ya kununua tu vocha kwa mawasiliano, utajihisi una furaha zaidi kwa kutoa ile 10,000 uliyomsaidia huyu mwenye matatizo kuliko furaha unayoipata kwa kununua vocha. Sijui sawa? Kwa hivyo mtu anapotoa iwe kwa njia ya msaada au sadaka, yashuru bisaada, anahisi furaha. Na kwa kuhisi furaha, maana yake ni kwamba anakuwa hana hofu kwa wakati huo na huzuni. Angalia Qur'ani ilivyohusisha swala la kutoa na swala la kuepuka hofu na huzuni. Qur'ani inasema alladhina yunfiquna amwalahum billaili wan-nahar sirran wa alaniyatan. La kwanza, falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Anasema wale wanaotoa mali zao usiku na mchana, sirran wa alaniyatan, usiku iwe kwa siri au kwa dhahir. La kwanza anasema falahum ajruhum inda rabbihim, wana malipo mazuri sana mbele ya Mola wao. Lakini nilichokuwa nakusudia kuhusu kutoa kunaleta furaha na kukuondoshea hofu na huzuni ni sehemu ya mwisho ya aya hii, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu juu yao hawa watu na wala hawatakuwa na huzuni. Hilo la pili, kutoa kunaondosha huzuni, mtu anajisikia furaha sana kwa pale anapokuwa ametoa na kusaidia. La mwisho katika matatu, sawa bwana, wanasema hivi, innal marda alladhina yunfiquna amwalahum ala sabili almusaada au sadaqa, wagonjwa ambao wanatoa pesa zao kwa njia ya msaada au kwa njia ya sadaka, jambo hili yusaiduhum ala sur'atin akbar lishifa. Nasema jambo hili la kutoa pesa zao kwa kusaidia au sadaka huwa linawasaidia sana kupata kupoa kwa haraka, yani wanapona kwa kasi kubwa sana. Nisimame kidogo hapa. Kwenye grupu letu hili mimi niliona kuna ilitumwa message kwenye grupu la Mufti Issa Shaaban Simba. Wanasema hivi, kuna mama mmoja alikuwa na matatizo ya kansa. Sasa alikuwa na mfanyakazi wake wa kike ndani. Akienda maliwatoni, adabuni, anachelewa sana. Likawa linampa wasiwasi, kwa nini huyu mfanyakazi wangu anachelewa? Yule alivyomuuliza akajitetea kwa kusema kwa sababu ya kutafuta kazi na ugumu wa maisha. Alikuwa amejifungua na mtoto mchanga sana, bado ananyonya, lakini kulingana na maisha akamwacha yule mtoto nyumbani, akaja Omani kufanya kazi. Sasa kwa sababu bado ananyonyesha, maziwa huyu yanajaa, kwa hivyo anapokwenda kule uwani na kuchelewa, huwa anakamua yale maziwa. Sijui tunafahamiana vizuri. Huyu mama akaingia huruma sana kwamba unajua tena ni mwanamke na mtoto, tuseme mama anakuwa na huruma kubwa sana kwa mwanaye kuliko baba. Mimi ni mwanaume, sio na nyinyi mna sehemu yenu mliopewa na Mwenyezi Mungu, lakini Qur'ani ilipozungumzia wema ilisema wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalatuhu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Tumemuhusia mwanadamu kufanya wema kwa wazazi wawili, si ndio bwana? Kwa sababu gani? Mama yake ameichukua mimba kwa tabu na akamzaa kwa tabu.
na kumbeba mimba na kumnyonyesha kwa muda wa miezi 30, yani miaka miwili na nusu, sivyo? Kwa hiyo Qur'ani inapozungumzia wema inaanza kuorodhesha matatizo ya mama kwa mtoto. Sio rahisi, mtoto anacheza nje, mnakula chakula mezani, ikasikika sauti ya mtoto, mama na wewe mkaitambua kwamba hii itakuwa ni sauti ya mtoto wetu, na inaonyesha kuna kitu kimempata kulingana na sauti ile. Sio rahisi mtoto amalize kusema, mama amebaki mezani anakula. Wewe utamwambia umemsikia mwanao, hebu nikamwangalie. Sijui sawa? Kwa hivyo huyu mama kaguswa. Mkataba wa kazi ni miaka 2. Kwa sababu ya huruma ya mtoto mchanga, huyu mama akaorodhesha mshahara wa miaka 2. Sawa? Alivyoorodhesha akapata fidia ni kiasi fulani, akamkabidhi yule mfanyakazi wake, akamwambia hii ni pesa yako kwa miaka 2, rudi nyumbani ukanyonyeshe mtoto. Huyu mama baadaye alipokwenda kwenye vipimo vya kansa akakutwa hana kansa.
Allah. Takbir.
Sijui naeleweka vizuri. Huu unaweza ukadhani ni utafiti mpya na unashangaza, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema dau mardhakum bisadaqa. Tafsiri yake nini? Na mardhakum ni jamu maridhi, watibuni wagonjwa wenu kwa sadaka.
Mponye. Naam. Naam.
Watibuni wagonjwa wenu kwa sadaka. Nimalizie na maneno ya mtu mmoja anaitwa Dr. David Hamilton. Dr. David Hamilton ni daktari kabisa. Ana kitabu kinaitwa hivi, Why Kindness is Good for You. Kwa nini wema ni jambo zuri kwako? Ndani ya kitabu hiki akaweka mambo matano, anasema the 5 side effects of kindness, athari 5 chanya zinazotokana na wema. Ameweka mambo matano pale. Sasa mimi nikisema kwa Kiingereza mnaona raha zaidi, mtaona ni kweli. Lakini hata msipoamini, ulimwengu wa sasa sio rahisi kudanganyana. Si ndivyo bwana? Nikikutajia hapa David Hamilton, unaingia Google, andika tu hivyo hivyo, sawa, why kindness is good for you, itakuletea. Dunia leo hatudanganyani kama zamani. Unakaa miaka 20 umedanganywa. Leo ni sasa hivi hapa hapa unaweza ukajua ninasema kweli au uongo, sawa? Sasa huyu amesema hivi, performing acts of kindness has been found to boost your immune system. La kwanza anasema hivi, kufanya jambo zuri, tafiti zimeonyesha kwamba jambo hilo lina boost immune, linaongeza na kuupa nguvu mfumo wa kinga ya mwili. Yaani mtu anapofanya jambo jema, mwili huwa unazalisha baadhi ya homoni ambazo zinaupa nguvu mfumo wako wa kinga kwa ajili ya kupambana na maradhi. Hilo la kwanza. La pili anasema keep your heart healthy, unaofanya moyo wako kuwa na afya njema sana. Lakini la mwisho, na ndio namalizia hapa nakaa, anasema and even slow aging process. Lakini pia kufanya jambo jema ikiwemo kutoa na kusaidia wengine kunapunguza mchakato wa kuzeeka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kumbe hata kutoa hatuzeeki. Kwa hiyo inshallah tujitahidi sana kutoa ili tusizeeke inshallah. Ili nisisahau, wiki ijayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa Masjidul Qadiria, no, ndiyo Qadiria Ndala Msufini. Kwa hiyo nawaalika wote kina baba na kina mama, Jumapili ijayo wote tunaelekea Ndala Msufini, Masjidul Qadiria. Tumeelewana vizuri inshallah. Sheikh Abubakar, nikuombe na wewe usimame ufikishe inshallah.